Tulikuwa nao, lakini wapo ambao walikuwa na udhuru wakashindwa kujitokeza. Sasa kipindi hiki cha mwezi mmoja kuelekea tamasha, wasanii wanaotoka Kilimanjaro ambao wanaimba watutungie songi la Kili Icons.
Sahihi.
Watunge wimbo maalum ambao tutautumia kama wimbo wa Kili Icons misimu yote mpaka tutakapopata wimbo mwingine bora zaidi.
Na wakilalalala sana, msanii yote atumie hiyo fursa.
Ehe, na kama Kilimanjaro utajivuta utaanza kutuletea invoice. Wasilete invoice. Wewe unatoka Kilimanjaro usiletee invoice. Ukiremba remba tutatafuta msanii mwingine au msanii anayetusikia hapa sasa hivi anaweza kutunga songi kali la Kili Icons. Atunge atutumie. Mawasiliano yameshatajwa hapo.
Wewe imba wimbo kutrend tuachie sisi. Lakini hii tangazo alimuhusu Dulla Makabila.
Kupeleka
Tafadhali. Dulla Makabila ndo msanii pekee anaimba na anatafuta pia tiba ya miguu yake. Sisi hatuna hiyo nafasi ya kufanya surgery miguu yake. Msanii mwingine mwenye kipaji kasoro Dulla Makabila. Tutungieni wimbo wa Kili Icons. Tutambe nao mwezi huu mpaka mwezi ujao kwenye tamasha. Huyo mtoe huyo.
Dulla tumemtoa.
Ataimba singeli pale na bili ya surgery miguu. Ule mkate.
Kwa hiyo wasanii wote kasoro Dulla Makabila.
Sahihi.
Hii ni fursa imejitokeza, lakini tunatamani kuwapa kipaumbele wasanii ambao wanatoka Kilimanjaro. Wapo wengi. Wapo wengi. Kina Nandi wote hao wanatoka Kilimanjaro. Kwa hiyo waitumie fursa hii, tunatamani kuwa na wimbo wetu ambao tutautumia kwenye promotion mbalimbali, lakini pia kutakuwa na fursa ya kuperform live siku hiyo. Hata zikipatikana dakika 10 tu pale za half time zinatutosha sana. Lengo ni burudani, watu wafurahi. Lakini mengine mengi yataendelea kuzungumzwa. Tuna kipindi kirefu hapa cha kuendelea kuwafahamisha nini kinaendelea, ratiba zinaendaje, watu wanaotaka kuja wanakujaje, wakitaka utaratibu wote ule ambao tutakuwa tumeuandaa basi tutawafikishia. Nisimalize maneno mengi. Mimi eneo langu.